Mpangaji umetoka unataka kwenda kujisaidia maybe, si unajua. Unakuta sasa wadada wapo nje wameweka kijiwe karibu na choo.
Karibu na choo.
Hiyo inakuwa balaa.
Yeah, ndio hiyo kali.
Si unajua, alafu unakuta mtu tayari umezidiwa. Unakuta sasa ndio hivyo watu nje kibao, na ibidi sasa waambie sasa watoke, na kwenye kuwaambia sasa hapo ndio bwana.
Unaambiaje? Isha kutokea hiyo.
Hiyo imenitokea ndo nakwambia. Hiyo historia ya kweli mimi nakuelekeza.
Ukafanyaje sasa?
Hiyo kibishi, si unajua mimi naingia atajiongeza mwenyewe.
Kuna mama wenye nyumba wapo yani wa mama mashangazi yani, si unajua zile. Hao wengi sana waliobahatika kuachiwa nyumba zao za ulisi au wamebahatika kujenga. Mara nyingi sana wajane au hata utakuta kuna mtu yupo na mtu wake lakini mtu wenyewe bado yuko chini yake. Unajua zile. Kwa hiyo umekuja na wewe mshikaji, sengine umepanga hapo na demu wako nini, wewe mwenyewe mshikaji umenona nona, una kifua na nini. Na yeye utakutelea na kutolea macho dakika mwisho, na yeye bwana ile ki wanaume wanaume, na yeye unajikuta unaingia mtegoni, na yeye unakula nyama kama kawaida.
Ukizungumzia kero, na kero kubwa inakuaga kwenye mchongo wa pesa. Hapo ndo kuaga kero kubwa, kwa sababu unakuta mtu kodi yako wewe inaweza ikafikia kwenye tarehe, wala umepanga tarehe mwisho tarehe 25 ndo umelipa kodi, ndo mwisho wako wa kodi tarehe 25 labda mwezi wa 10, ulipanga labda mwezi wa 5, si unajua, kwa hiyo umelipia miezi mitano, si ndio? Kwa kwenye kabla ya miezi, kabla ule ya ikishafika ile siku, mwenye nyumba hataki kuelewa. Yeye anataka hela yake. Kwa hiyo hata kama ukimwambia vipi haelewi, ila sisi wenyewe ingebidi yani tunalipa hata mwezi mmoja mmoja, ambao sisi wenyewe tunafanyaje? Tunaolalia, kwa sababu mtu unalipia miezi mitano ambapo mwenyewe hiyo miezi mitano bado hujaikaa. Umeona? Na ukisema ulipe mwezi mmoja, mwenye nyumba hawezi kukuelewa. Yeye anataka kodi ya miezi 6. Na ukisema hata kama siku na kodi ya miezi mitatu, yeye kashakalili miezi 6. Kwa hapo inakuwa tena ni ugomvi.